Tena mambo hayako sawa.
Yeah. Sawa. Kwenye gospel kuna vikwazo vingi, kuna vikwazo vingi, kuna matatizo mengi, hasasa kwenye sanaa, sio hata gospel tu.
Yes.
Ni vitu vingi sana ambavyo utakutana navyo, ni watu wengi ambao utakutana navyo. Ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo hadi sasa hivi unaomba watu wanaokufuatilia, wanaoanza kukufuatilia inabidi waanze kukusaidia? Ni changamoto gani? Ni Ira Koze Zekorai, Mr. Prada Boy. E-training haishindwi na chochote ili kuweza kukufikishia chochote kile ambacho kinakuwa kikopoa kwako na harakati zote. Vipaji tunavyo, vipaji ambavyo vinavyotaka kuonekana mjini na nyota zao kuweza kuwaka. E-trending inasaidia watu kuweza kufika na kuvuka mpaka. Leo kwenye e-trending nina kipaji kipya kwenye gospel. Unajua hatuchagui, lakini tunahakikisha kuwa mambo yanakuwa vizuri. Ni Ira Koze Zekorai, Mr. Prada Boy, Akejo Media, tunajitahidi kufanya poa sana. Nipo na ndugu yangu mwanadada ambaye anaimba gospel, jina lake ni
Zawadi Queen Sifa.
Zawadi Queen Sifa. Zawadi, karibu sana kwenye ulimwengu wa sanaa. Unajisikiaje sasa hivi unaitwa mwanamuziki wa gospel?
Najisikia vizuri kwa sababu ninamtumikia Mungu kupitia gospel, ninatangaza injili kupitia nyimbo.
Okay. Ni lini, ni kwa nini sasa uliamua kuimba miziki ya Injili kuliko kufanya kitu kingine ambacho kuna miziki tofauti profani, miziki ya kidunia? Kwa nini uliamua kufanya miziki ya Injili?
Niliamua kuimba nyimbo ya gospel, nakumbuka kwenye Mungu amenitoa ni mbali.
Okay.
Ifo nimtukuze Mungu kupitia nyimbo. Mungu yeye peke anajua kwenye amenitoa, amenilinda na mengi, amenishindia mengi.
Okay. Okay.
Nikaona mwani nimtukuze Mungu, maana yeye anajua thamani yangu, kwa nini nilitoa yeye anajua.
Okay.
Ndio maana nimechagua kumwimbia. Kwanza ningali mdogo, ilikuwa ni ndoto yangu.
Kumwimbia.
Nimwimbie Mungu dunia nzima, niko natangaza injili ya Mungu kupitia nyimbo.
Kwa watu ambao hawajui Zawadi. Zawadi ni nani? Zawadi ni mtu wa aina gani? Zawadi amezaliwa wapi? Zawadi anajishughulisha na nini?
Ya, Zawadi ni mtu mzuri sana, ni mcha Mungu.
Okay.
Na Zawadi amezalikiwa Burundi na ni mtu wa hapa pa Burundi, pia ni Mrundi.
Okay. Sawa.
Na Zawadi mtu mwenye anapenda vitu ya kuomba, piko sana acha kitanda, anashuka chini anaulilia Mungu, anamuomba Mungu.
Okay. Okay.
Zawadi ni mtu ambaye anapenda Mungu sana. Zawadi ni mtu ambaye vitu vyake vyote anatia kwanza vya Mungu mbele kuliko vya kwake.
Sasa. Sasa Zawadi hadi anafikiria kuja kuimba kwenye gospel. Upo kwenye gospel kwa sababu ni kipaji na kuweza kutafuta pesa, au ni kwa nini? Kwa nini? Kwa nini upo kwenye sanaa ya kuimba?
Ya, kwa nini niko kwenye sanaa ya kuimba? Sanaa ya kuimba make ni kipaji nimezaliwa nacho, uwezo ndio ulikuwa hakuna.
Okay.
Na ningali mdogo, ilikuwa ni kipaji changu, nilikuwa sema nilikuwa na ndoto. Nimwimbie Mungu, nishimame fasi yenye isi mtu uko watu wengi kuko juu.
Okay.
Ninataka nitangaze injili dunia nzima. Nitangaze neno la Mungu.
Ndo lengo lako.
Ndio lengo langu, nitangaze neno la Mungu, nihubiri neno la Mungu kupitia nyimbo.
Okay. Zawadi hadi sasa hivi ana nyimbo ngapi?
Mimi nina nyimbo mingi ya audio ambayo sijafanikiwa kutoa video.
Okay.
Video nishatoa ni mbili na nyingine ya tatu iko nakuja. Na zingine siachilia za audio.
Nani ambayo ipo nyuma ya Zawadi?
Zawadi ana mtu mwenye yuko nyuma yake.
Okay.
Ni yeye pekee anapambana kidogo kidogo. Ingekuwa niko na uwezo zile niko nazo kwa zishatoka. Na audio siazitoa kwa juu uwezo hakuna.
Okay. Nje ya mziki, Zawadi anafanya kazi gani?
Nje ya muziki ya Zawadi anajishughulisha na vitu vidogo vidogo tu sana.
Okay.
Kwa sababu Zawadi kwanza ni binti. Anajishughulisha vitu vidogo kumsaidia. Ndio unanisaidia na kununua hata kama mafuta ifo.
Yeah. Okay. Zawadi unaishughulisha na vitu vidogo vidogo. Okay, nimekuuliza swali, Zawadi ni mtu aina gani? Zawadi anaishi na familia? Zawadi ni mtoto wa ngapi? Maanake kiufupi mashabiki zako ambao wanaenda kupokea wanataka wajue Zawadi ni mtu aina gani.
Zawadi ni mtoto wa kwanza.
Sawa sawa.
Kwa mama na baba ni mtoto wa kwanza. Wa kwanza amekufa.
Okay.
Mimi ndio nikasalikiwa saa ndio wakanipanga Zawadi.
Sawa sawa.
Zawadi ni mtoto wa kwanza. Ana wazazi pia. Zawadi anaishi kwa wazazi.
Okay.
Anaangali kwa mikono ya wazazi.
Sawa. Zawadi ametuambia kuwa anaishi na wazazi. Wazazi wana mchango gani kwenye mziki wako wa gospel, au ni vipingamizi gani ambavyo unakutana navyo ukiwa nyumbani kwenye mziki wako wa gospel?
Mimi kia kwanza namshukuru mamangu. Na mimi niko naye kwa ataniona na atasikia.
Okay.
Mama ni mtu ambayo unajua mama ni kila kitu kwenye maisha ya mtu.
Sasa.
Aliona kitu nafanya sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Na kwa nyumba yangu itatoka na mamangu nitamuonesha. Ya, namshukuru kwanza mzazi wangu, ananisapoti kunyimba, kunikatalia nisiimbi. Alinisapoti kwa kuniambia mtoto wangu imba. Sio sema amenisapoti kupesa, hapana. Anaambia hivi ni vya Mungu, fanye kazi ya Mungu. Ilikuwa ni vibaya wangenikataza.
Okay.
Waliona ni vya mzuri, ni vya Mungu, naimbia Mungu, siendi njia mbaya. Ninaenda ninaimbia Mungu, niko napana injili kupitia nyimbo. Zawadi ana nani, ana manager.
Okay.
Ingekuwa kuna manager hizi zote nyimbo niko natoa, ingekuwa zishatoka.
Sasa.
Ni mimi peke napambana, natoa na kazi mimi nafanya. Hii siku sifanyi kazi, nifataka ajali kumguu, niko chini.
Okay.
Situmiki kwa sasa, niko chini, kazi kwa naifanya imesimamia kwanza.
Zawadi anafanya mziki. Zawadi asharekodi miziki kadhaa. Wapi unatoa pesa ya kurekodi? Ndio umesema ni kazi za Mungu, lakini tunajua ukienda studio lazima utalipia. Tunajua ukitaka kufanya chochote kile lazima utalipia. Zawadi, unatoa wapi pesa za kwenda hadi studio?
Ya, pesa kwa mimi natoa kwenda studio na kutoa nyimbo. Nilisema hata mwanzo wa kipindi kingine kama nilikuwa najishughulisha na vitu vidogo vidogo.
Okay.
Ndio umenipa pesa kutoa audio kwa juu kwa ni ndoto yangu, atokea ningali mdogo. Nilikuwa na hiyo kipaji lakini sikuwa sina hiyo uwezo. Nafaa ule vitu vidogo vidogo ambayo unanipatia kutoa nyimbo. Hizi nyimbo zote zimetoka.
Okay.
Lakini ndio zinanisaidia kabisa, lakini kwa sasa tunajua tena mambo hayako sawa.
Yeah. Sawa. Kwenye gospel kuna vikwazo vingi.
Yes.
Kuna vikwazo vingi, kuna matatizo mengi, hasasa kwenye sanaa, sio hata gospel tu. Ni vitu vingi sana ambavyo utakutana navyo, ni watu wengi ambao utakutana navyo. Ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo hadi sasa hivi unaomba watu wanaokufuatilia, wanaoanza kukufuatilia inabidi waanze kukusaidia? Ni changamoto gani?
Mimi kile ninaomba Mungu, maisha ya changamoto haikosagi.
Okay.
Chenye ninaweza omba tu wenyewe wananiona kwa sasa wananifuatilia, wanisupport, naomba support yao.
Okay.
Kwa juu kazi ninaifanya ni kazi ya Mungu na Mungu atawabariki sana. Nahitaji support yao kabisa. Wanisupport kwa hii nyimbo ninayofanya, wanisupport, nitafurahi sana.
Okay.
Unaona ukifanya kitu kizuri, kuna watu wanakushika mkono, hata hawakusapoti kwa kitu, lakini ile kinywa chao kisapoti na kuimba, wakikurudilia hizo nyimbo najisikia faraja. Ninahitaji watu wanisapoti, wamama, wadada wananisikia, nahitaji sapoti yao.
Sawa. Wakina Rose Muhando, Bahati Bukuku na wengine kibao, na maanisha wanaoimba nyimbo za Injili kama unavyovifanya. Ni watu walitoka kwenye makanisa. Ni watu walitoka makanisani na wakafanya vizuri. Zawadi hayupo kwenye egemeo la kanisa lolote lile?
Ya, Zawadi iko kwenye kanisa.
Okay.
Zawadi iko kwenye kanisa. Na ndio maana tunaendelea na kumwimbia Mungu.
Zawadi yupo kwenye kanisa. Je, kanisa inashughulika na mchango wowote ule kwenye uimbaji wako au chochote kile? Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kimoja wale watu ambao walikuwa wanafanya mziki au walikuwa wanafanya gospel kama ilivyo, walikuwa wanaweza kusema sadaka. Wanasema mimi nataka nitoe audio, naomba mnichangie sadaka niweze kutoa audio, naweza, kwa sababu umesema hauna kazi, umesema ni shughuli ndogo ndogo. Je, Zawadi yupo miongoni mwa watu wanafanya hivyo?
Kwa kusema wawasaidie, wafanye kazi kidogo kidogo, watoe maaudio.
Yeah.
Mimi namtumikia Mungu.
Okay.
Na Mungu asema ndio atatulipa.
Situmiki gospel kwa ajili ya mafaa yangu wala kwa kutafuta faida, hapana. Natumikia Mungu kwa roho moja, namwimbia Mungu kwa juu, nikikumbuka kuona amenitoa nazidi hata fedha na mali.
Ukisema wakusapoti ndio unatumikia Mungu, lakini ukusapoti lazima ataweka hela. Sasa hivi meneja ambao utakayohitaji itataka ilipie video.
Ndio.
Ndo wanataka kujua hizi, wewe haupo katika wale watu wanaochangisha kanisa kuja kufanya audio. Haufanyi. Kwa nini haufanyi hivyo wakati upo ndani ya kanisa?
Hiyo kwa kabisa sifanyi.
Kwa nini haufanyi na upo ndani ya kanisa? Zawadi. Kwa nini haufanyi na upo ndani ya kanisa? Kanisa haya ni kazi ya Mungu na wewe upo ndani ya kanisa. Na ile ni kazi ambayo makanisa mengi yanaweza kuwa yanapenda. Na kwa nini wewe haufanyi au hauchangishi na wewe upo ndani ya kanisa? Kwa nini haufanyi hivyo?
Kwa sasa mimi kila kitu ni pole pole. Mungu ana njia nyingi ya kubariki walio wake.
Okay.
Na Mungu ana njia mingi ya kubariki mtoto wake.
Sasa
Siku Mungu atafungua mibaraka watanisapoti.
unamaanisha nini? Kwa sababu hapa kuna vitu viwili. Au hauendi kanisani Zawadi? Ni sawa, kwa sababu unaweza ukasema mimi nipo kibiashara. Unajua gospel tunajua kuna watu wengine wanazifanya kibiashara. Mimi sipo kwenye kanisa yoyote ile, muumini yoyote ile au kanisa, kwa sababu wanaotuangalia ni watu wengi. Unaweza kusema mimi kanisa yoyote ile ambayo itakayonichagua nipo radhi kwenda nao, au watu wote ambao wafanyakazi wa Mungu nipo radhi kwenda nao. Umeona? Kwa sababu ni biashara. Atakayekuchagua wewe au meneja wako awe ni pastor, atataka faida. Kwa sababu ile nyimbo yako hata kama ni ya kumwimbia Mungu itaangaliwa na watu kwenye YouTube, itaingiza hela. Mimi nikiangalia nyimbo yako pale naingiza na kuingizia hela. Hizo ni hela zinaingia kwako, si ndio hivyo? Sasa na yule mtu ambaye atakuwa ametoa hela kwako atataka hela. Sasa ukisema hausupport, kwa nini wewe haufanyi? Kuna kitu nakificha Zawadi.
Hapana, mimi sifichi chochote.
Kwa nini haufanyi hivyo? Niambia sababu. Upo ndani ya kanisa, si ndio hivyo?
Ya, mimi niko ndani ya kanisa. Kuna vingine tutazungumza.
Sasa hivi ndo umezaliwa. Unajua hapa ndo umezaliwa kwenye entertainment.
Yes.
Watu inatakiwa wajua wanaoenda kumsupport ni mtu wa aina gani? Ni nani?
Mtu ambao anaenda kumsupport Zawadi ni mtu ambaye anamuomba Mungu sana, anamtumikia Mungu.
Okay.
Na Mungu iko na njia nyingi, kisi nimerudia kusema kila kitu ni polepole, haraka haraka ina baraka.
Sawa. Upo ndani ya kanisa. Na sasa hivi bado una changamoto na haujapata management.
Na
Kwa nini usifanye kama waimbaji wengine wa gospel? Wanaenda kanisani, anaweza akasema, jamani, mimi naimba gospel, naomba mnisaidie nikatoe video. Kanisa unaweza unaona haiwezi kukusaidia hicho kitu? Weka wazi, hata kama ni kweli hawezi wakakusaidia, sema ndio hawezi wakanisaidia, au sababu ni hii hawezi wakanisaidia. Ili mashabiki zako ambao unaenda kuwapata sasa hivi wajue kwa nini huyu mtu hawawezi wakamsaidia, acha sisi tumsaidie kwa sababu yeye hawamsaidii hivi, acha sisi tumsaidie.
yeah.
Weka sababu wazi, wala usijali Zawadi.
Hakuna cha sababu. Mimi naweza omba tu watu wanisupport kwenye YouTube, wanisupport ili kazi ya Mungu endelee.
Wewe ni mtumishi wa Mungu unajua.
Ndio.
Acha kuficha.
Sifichi chochote. Sifichi chochote.
Ila
Na sifichi chochote, lakini naomba watu wasupport.
okay, unasali kanisa gani?
Tutazungumza.
Zawadi, Zawadi. Unasali kanisa gani?
Ya, mimi nilikuwa naingia Kongo Msipaki.
CEPAC.
Wakati nimeenda kusoma. Mimi kwetu ni Burundi.
Okay. Kongo ulienda kusoma?
Nimeenda tu kusoma.
Au umesoma hadi wapi? Maanake umemalizia wapi au hujamaliza masomo?
Mimi kwa sababu mwanako ananisomesha ni mamangu.
Okay.
Sasa nimeenda kusoma Kongo. Njoko nilikuwa nasomea huko, njoko nimebatiziwa.
Nilikuwa naingia kanisa la Sepaki. Wamenipokeaga vizuri na nikabatizwa. Wakati mene nikamwambia narudia kwetu Burundi. Narudia kwetu Burundi. Kwa sababu mimi ni Murundi, kasema narudia kwetu Burundi, wakanipatia cheti.
Sawa. Acha tukupe karibu kwenye uwanja wa mziki wa Burundi kwenye gospel. Nitajie waimbaji watatu wa Burundi unaowakubali na unawaona wapo vizuri na unataka kuwa kama wao.
Ya, waimbaji ambao kwa Burundi naona wote wanafanya vizuri.
Na watatu tu. Nitajie tu, haina shida. Mimi nimekuomba watatu, wote wanafanya vizuri lakini kwako watatu. Hao wote kwa pamoja, hakuna wa kwanza, taja tu kwa majina.
Mimi kwa kweli naona wanafanya vizuri.
Kama mfano
Piko kuna jina nimesahau ya mwadada nani.
umemsahau na anafanya vizuri. Aha.
Mimi naona tu wote wanafanya vizuri kabisa tu.
Okay, taja. Aha. Mfano kama
Jina nimesahau.
Kama nani? Okay, mwingine?
Yeah. Make mimi naona wote wanafanya vizuri.
Oh, amna. Wewe taja au wajui?
Najua jina imenipotea.
So unajua umoja?
Nilikuwa namjua hata nimemsema.
Okay.
Namfuatilia sana kwenye TikTok, kwenye
Okay. Ah, sio mwingine naye. Unafuatilia mtu mmoja?
hapana, wote nawafuatilia.
Wengine.
Wote nawafuatilia kabisa, tena ninawapenda wote.
Wengine, mwingine. Taja, ina shida.
Kisa kama wanamuita kama ni Kaneza.
Nani?
Jina zinanipitana.
Kamikaze.
Kamikaze.
Kuna Kamikaze. Unapenda nyimbo zake?
Sana.
Okay. So, mwingine?
Kumbusha.
Sasa nikumbushe, mimi sijui wewe wewe una nyimbo unazozisikiliza.
Sawa. Ndio, tena sifuatilie.
Sasa wewe upo kwenye ni industry yako Zawadi. Ni industry yako unakuja kwenye, inatakiwa ujue unaenda, kwa sababu hata kama ni neno la Mungu lakini au ni kwa neno lingine ni washindani wako. Yeah, unalijua hilo? Au ni washindani wako, ni watu ambao unaenda kushindana nao. Kwanza inatakiwa ujue hii vita ambayo niko napigana na nani? Kwa sababu ili uweze kuipiga vita inatakiwa ujue unapigana na nani, si ndio hivyo? Haya, nitajie. Sio kwamba labda eti unaenda kushindana nao, lakini unaowakubali wewe. Alvera, humjua?
Aha, Alvera. Naye ninamkubali sana.
Alvera Muhimbare. Nyimbo gani yake unaijua?
Ninamkubali sana. Namkubali sana kabisa.
Nyimbo gani yake kwake unaijua?
Nyimbo yake kikweli mimi namfuatilia kwenye TikTok.
Okay.
Nafuata jinsi anavyosema kwenye TikTok. Na nishawahi kumwandikia lakini hajawahi kunijibu.
Okay.
Nampendaga sana kwa juu anaimbaga manyimbo nzuri.
Haya, mfano unakutana naye sasa hivi. Kama siku tunakuita hapa studio, unamkuta amekaa hapa ndo tumekuwekesha naye. Ni maneno gani unaweza kumwambia Alvera?
Maneno ambayo ninaweza kumwambia Alvera, naweza kumwambia Alvera kama cha kwanza namkubali, cha pili napenda nyimbo zake, cha pili cha tatu naweza kumwambia Mungu aendelee na kumpatia mafuta ya kiroho kuendelea na kumwimbia Mungu, aendelee vile vile na kumtumikia Mungu, na Mungu aendelee na kumsaidia sana.
Okay.
Kwa juu kazi yetu ya uimbaji ni kuomba sana. Maana shetani furahi kazi ambayo tunaifanya. Naweza kumwambia ninampenda tena sana, tena ninamkubali. Na nyimbo zake nazipenda kabisa. Na Mungu ambariki sana.
Pa. Sawa, na yeye anasikia, tutamuonesha, haina shida, si ndio hivyo? So umesema una nyimbo ngapi?
Mimi nyimbo ambazo ziko kwenye YouTube nimeachilia kwanza nyimbo mbili za video, zingine nyimbo itatoka video mazi siku, na za mingi ni audio sijaachilia kwa sababu sipata hela ya kusema kuzigomboa, zimekwama.
Hujapata pesa kugomboa.
Hapana, sijapata pesa. Kwa sasa kazi nacheza situmiki, nifanyaga ajali kwa mguu.
Na okay.
Nilikuwa natumika, kwa sasa situmiki.
Kwa hiyo support inatakiwa ili uweze kugomboa hizo nyimbo.
Niko nyumbani.
Sawa.
Nina nyimbo kama albumu yote. Lakini ziko studio, sipata hela
Zipo studio ya kuzitoa.
ya kuzitoa.
Sawa sawa.
Ndio maana zimekwama. Naona kazi yetu tunaifanya ifo, hauwezi enda kwa studio umwambie ni nyimbo hii Haikutolea pa unabidi pesa kwa juu na hiyo ndio namuingizia kipato.
Okay. Aturudi kwenye maisha yako ya kawaida. Una familia, una watoto?
Hapana. Mimi sijaolewa, niko nyumbani.
Bado hujaolewa hapo nyumbani? Tukutarajie kuona kwa sababu watu wa gospel ni watu ambao wanaolewa kwa haraka sana kutokana na kwamba maadili na mienendo na the way walivyo. Tukuone lini kwenye ndoa?
Kwenye ndoa sio sasa hivi kwa sababu siyakuwa na mchumba.
Okay. Sio sasa hivi kwa sababu hujaona mchumba. So manake akitokea sasa hivi unaolewa?
Yote ni mpango wa Mungu kwa sasa, yote ni mpango wa Mungu kabisa.
Okay. Oh, akitokea sasa hivi.
Chenye Mungu alipanga hakuna aweze kukipangua.
Okay.
Kwa sasa ingali kwa namtumikia Mungu. Lakini akipatikana Mungu asifiwe, lakini yawe yanatoka kwa Mungu.
Amina.
Mwenye lengo nzuri.
Jamani, mchumba huyo hapa anamwimbia Mungu. Amekuja anamwimbia Mungu. Kwa hiyo kijana yote ambaye hajaoa, ambaye na yeye lakini awe na tabia za kumcha Mungu, asiwe mharibifu jamani. Mchumba huyo hapa. Sasa turudi kwenye kazi zako. Ni kitu gani ambacho unachokiona kinakosekana kwenye mziki wa Burundi hasasa kwenye gospel na unataka wewe kama Zawadi unakuja kukibadilisha? Ni kitu gani unakuja kubadilisha kwenye mziki wa gospel Burundi ambacho unaona imekubidi wewe uje uimbe? Ni kitu gani kimekosekana?
Yeah, unaona pa nchi yetu ya Burundi ni nzuri.
Okay.
Na nashukuru Mungu tumepata kiongozi mzuri. Na nyimbo za gospel, kweli kwa nyimbo za gospel sisi tunaimba kabisa.
Okay.
Lakini tunaomba Warundi watusaidie, Warundi wa ndugu zetu watusaidie kutusupport.
Okay. Yeah.
Ili tuendelee na kupandisha bendera ya Mungu juu na kutangaza Injili. Sio hapa hapa Burundi tuimbe tu, tuende nchi zote, tuende tunatangaza Injili ya Mungu kupitia nyimbo.
Sasa. Okay. So manake kitu kinachokosa ni hapa kwenye mziki wa gospel kwenu.
Kitu ambacho kinakosa mimi naona iko sawa, inabidi tu sasa support, watu support sana. Kwa juu kazi tunafanya ni kazi nzuri, lakini shetani haifurahii hata kidogo.
Kazi ni nzuri lakini shetani
Haifurahii. Hivyo watu support, waendelee na kutuombea. Cha kwanza ni maombi.
sasa.
Watu weke mkono wa Mungu ili tunapoimba Mungu aendelee na kutupa kama mafuta pisiku kitu ambacho kitatuzubarisha.
Sasa Zawadi anakuja kubadilisha nini? Maanake ni support tu. Kuna wengine wakina Alvella Muhimbare tunaona wana magari, washapata support. Sasa manake wewe ukishapata kama vile vya Alvella utafuta acha muziki.
Hapana, mimi sikusema nimekuja kwa juu eti niache muziki, hapana. Mimi nimekuja kutumikia Mungu maisha yangu yote.
Manake sasa wakina Alvella wao wanamtumikia shetani.
Hapana, wanatumikia Mungu.
Sasa wewe unakuja kubadilisha nini?
Mimi
Unakuja kuongeza nini kwenye gospel?
kwenye gospel mimi kinaweza penda make wote wa gospel tushikamane, tutangaze injili ya Mungu.
Tu.
Hakuna kuchoka.
Ndo unakuja ukiongeza.
Tupambane na kutangaza neno la Mungu fasi yote, kumahanga yose.
Sawa. Ya, amen, amen. Itawezekana. So kama una chochote kile ambacho unaomba wakusaidie au mashabiki wa Akejo Media waweze kukusaidia, sema nao, waambie unachokitaka kutoka kwenye roho yako.
Ya Kejo Media.
Yeah, karibu sana. Yeah, Akejo Media.
Kejo Media nawashukuru. Mmenipokea vizuri. Tena nawashukuru sana, hamkunibagua kabisa. Mmenipokea vizuri, mmeongea na mimi vizuri, ndio mara kwanza kufika mahali hapa. Lakini nimejisikia kufurahi, nimejisikia kama niko nyumbani. Kikweli na kakaangu nakushukuru.
Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Watu ambao wananiona, wananifuatilia, kama kipindi kingine nimeongea ambacho sio kizuri, wanihurumie. Chatanguliza msamaha kwa juu mimi ni mwanadamu, because naweza ongea kitu ambacho sio kizuri. Cheni ninaomba watu wanisupport. Nahitaji support yenu kwa hii kazi ambayo ninaifanya gospel ya kumwimbia Mungu. Nahitaji mnisupport wa baba, wa mama, wa kaka. Nyinyi wote nahitaji support yenu.
Nahitaji support yenu wa kutoka mbalimbali, nchi mbalimbali, na wa Kenya wanisapoti, Kongo nisapoti, na hapa kwetu Burundi wanisapoti, na hata nchi za Ulaya zote wanisapoti. Nahitaji support yenu ili tuendelee na kufanya kazi ya Mungu, tuendelee na kupandisha bendera ya Mungu juu, tuendelee tunatangaza injili kupitia nyimbo.
Wow.
Nahitaji support yenu wa Kenya, nawapenda sana, nahitaji mnisapoti. Na Uganda nawapenda sana, nahitaji mnisapoti. Na Kongo kote tu, na Tanzania, Watanzania ninawapenda sana, nyimbo zenu nazifurahiaga, nazipataga. Nahitaji support yenu. Wana wananisikia kwa sasa wanisapoti. Nahitaji nyinyi yote mnisapoti ili niendelee na kufanya kazi ya Mungu. Pia ninawashukuru, Mungu awabariki. Na mwata nisapoti, Mungu ambariki. Yoyote tu atanisapoti, Mungu ambariki. Mwone anaona kama kazi za wanaifanya ni nzuri, anisapoti. Na naamini kazi nafanya ni nzuri. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
So kama kipindi tunafika tamati, maombi ili kipindi chetu kiweze kupokelewa. Tunaomba tu tuombee kwenye Akejo Media, mama mchungaji, mama injilisti. Tufanye maombi kidogo afu twende.
Tamam Kiswahili.
Haina shida.
Baba, tunakushukuru mfalme, Mungu akutana kutika. Cha kwanza tunasema asante Jehova Jireh. Tunakushukuru Mungu kwanza asubuhi ulikuwa pamoja nasi. Tulianza kipindi hiki Mungu ulikuwa pamoja nasi, tulisema Mungu tutangulie mbele. Tulisema Mungu tunatanza kipindi hiki, tunakutanguliza wewe Mungu mbele. Na kweli Mungu ulitusaidia, vyote viliendeka salama. Na kweli nimefika, nimepokelewa mzuri. Nahitaji Mungu wao wanipokee, wabariki. Na tunakushukuru sana kwa jioni ya leo, Mungu ulikuwa pamoja nasi. Kwa siku ya leo Mungu ulikuwa pamoja nasi. Na tumeona mkono wako ni uwezo, mamlaka. Tunakushukuru, tunasema asante. Na hiki kipindi tunakiweka katika vita mkononi mwako. Wote walinisikia Mungu, wewe na kuwasaidia, wewe na kuwapa moyo ya kunisapoti. Maana kazi nafanya ni kazi yako Mungu. Yote ninaweka katika vita mkononi mwako. Ninakuonyesha Mungu na kwa jioni tunataka wanika kila mtu aende kivyake. Mungu ene na kutulinda na maajali, ene na kutulinda na maksida, ene na kutulinda na ile mitego ya yule mwovu ibilisi, ene na kutulinda na mitego mbalimbali ambayo shetani anatega njiani. Mungu wewe pamoja nasi. Wana watapitia kuwalinde, wana watapitia kule na kule walinde. Amani ambayo tukuacha nyumbani tukutane amani. Mungu katika jioni ya leo wewe pamoja nasi, tunahitaji ulinzi wako. Mungu na moyo watu ambao wamenisupport katika siku ya leo, Mungu uwabariki. Mara wamenipokea vizuri, ninaomba baraka kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana Mwokozi nikiomba. Amen.
Amen. So ni Ira Koze Zeko Ra, Mr. Prada Boy, E Trending. Nilikuwa na dada yangu Zawadi, tulikuwa tunafikishia. So supportini kipaji ili kizidi kung'aa na tuweze kupeperuka mawimbi. Na kutakia hata siku nyingine tukikutana, uje umewaka, uje upo kwenye level nyingine ambayo unaletea vitu vizuri.
Amena.
Mungu aongoze kipindi chetu na Mungu abariki kipindi chetu kiweze kuwa mwanzo na kufungua milango ya maisha ya dada yetu Zawadi.
Naamini Mungu.
Amen.
Na Mungu awabariki nyinyi nyote ambao mmenifuatilia. Mungu awabariki, Zawana wapenda sana.
Amen.
Amen.
Yeah.